Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana kinara wetu na jemedari wetu, nuru yetu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo niko Kigongo Busisi, niko na wachapakazi wazalendo hawa hapa. Nimeshuhudia daraja la Kigongo Busisi limeshakwisha kufika asilimia 96.4, linaenda mwishoni. Hongereni sana makamando wetu wote ninyi mliochapa kazi hii. Hilo la kwanza. La pili, tunampongeza Mheshimiwa Rais. Eneo hili la Kigongo Busisi miaka mitatu iliyopita, wakati Rais Samia anaingia, karibu miaka minne iliyopita, lilikuwa asilimia 25 tu. Nguzo za ujenzi wa daraja ulikuwa ukipita katika kivuko hazikuwa zikionekana, na wakati huo tayari tulikuwa tumelipa kama nchi bilioni 150 tu, si zaidi ya hapo. Habari njema, mpaka hivi tunavyozungumza sasa hivi hapa, katika hizo asilimia 96 tulizozifika, jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 611 tumezilipa. Ni kazi nzuri na ni kazi ya kipekee. Daraja hili ni kilomita 3. Daraja hili ni daraja refu kuliko daraja lingine lolote Afrika ya Mashariki. Daraja hili litatusevu wa Tanzania kwa umri usiopungua miaka 100. Daraja hili linaenda kuwaokoa Watanzania wanaovuka hapa kwa kutumia masaa mawili, watakwenda kuvuka kwa dakika 5 mpaka dakika 10. Mungu amjalie sana rais wetu, Mungu aijalie sana Tanzania yetu, Mungu amjalie sana kila Mtanzania aliyeshiriki kamilifu katika jambo hili, kwa sababu jambo hili limejengwa na Watanzania sisi sote. Rais Samia hoye! Rais Samia hoye! Na matarajio yetu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye ndiye amenituma nije kukagua na kuona nini kinaendelea saizi hapa, ni kwamba mpaka itakapofika mwishoni mwa mwezi wa pili hadi mwezi wa tatu, ni matumaini yetu jambo hili litaanza kupata ruhusa ya watu kuanza kulitumia. Kwa hivyo ni matumaini yetu kwamba si siku nyingi zijazo tutaanza kuona daraja hili linatumika. Tuko katika hatua za mwisho kabisa za ukamilifu, hasa hususan wa zile mambo mbalimbali za kiusalama na ukamilishaji wenyewe. Na wote tumemsikia Mheshimiwa Rais katika salamu za mwisho wa mwaka za mwaka mpya alipozungumzia kwamba ukamilifu wa daraja la Kigongo Busisi, daraja la JP Magufuli, ni mwezi wa pili mwishoni, na ndivyo mkataba unavyotuelekeza, na yale ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sisi tutafanya kazi hapa usiku na mchana kuhakikisha kwamba maelekezo yale ya kiongozi wetu hayaanguki.
Mheshimiwa Waziri, nami tu niendelee kusema wana Mwanza tunayo furaha sana ya kipekee kwa jinsi kazi hii tunavyoiona. Lakini naomba nianze kwa kukupongeza wewe waziri, kwanza kwa kuendelea kuteuliwa na kupewa wizara hii ambayo ni nyeti kabisa, na hakika unaitendea haki. Kama ni upele wanasema umepata mkunaji, hakika wizara hii sasa ina mkunaji, maanake tunakuona kila siku ukiwa kila mahala unafanya kazi kwa ajili ya wizara hii.
Ndio.
Tunakupongeza sana sisi wana Mwanza.
Asante.
Lakini kipekee tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais siku anaapa kuanza kuongoza nchi, alimalizia hotuba yake kwa maneno mawili, kazi iendelee.
Ndio.
Sasa kazi iendelee, leo sisi tuko hapa ni kielelezo cha yale maneno kazi iendelee.
Ndio.
Ni kweli tuko hapa kwa sababu kazi imeendelea, na ndio maana sisi tumefika hapa kwa sababu kazi imeendelea. Tumeambiwa hapa na injinia kwamba Dr. Samia wakati anaingia madarakani nguzo zilikuwa bado ziko kwenye maji, ni asilimia kama 25, lakini leo tuko juu na gari zinaweza kupita, ni asilimia kama 96.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kazi imeendelea, na ndio maana leo Tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia hiki tunachokiona na wewe ulichokuja kukishuhudia. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia na tunampongeza sana sisi wana Mwanza kwa kazi nyingi, acha hii ya daraja, miundombinu na kazi zingine zote. Kwa kweli Dr. Samia Suluhu amefanya kazi kubwa. Sisi wana Mwanza hatuna cha kumlipa. Kazi yetu kubwa ni mwaka huu 2025 tumalizie kazi ya kumpa kura zote za ndio ili atuongoze mpaka 2030. Dr. Samia mitano tena.
Mitano tena.